Yes, ni BIN K TV online hapa leo tumekutana na Shobi hapa maeneo ya kituo, tunashindwa kuelewa shida ni nini au kuna jambo gani hapa. Shobi, inakuwa vipi?
Ah, mimi niko fresh mzima.
Mzima. Mbona kinyonge afu tena tunaona maeneo ya kituo hapa inakuwaje kwanza?
Ah, kuna mambo nafuatilia tu, unajua tena.
Yapi kwanza?
Hamna, kuna kitu fulani kimetokea jana.
Kipi kwanza?
Hamna, brother yupo ndani ndo maana.
Brother P amekamatwa.
Yeah. Ndio.
Kisa ni?
Hamna, kulikuwepo kwenye kikao ilikuwa ni jana ile kwenye kikao chetu cha Sabasaba, unajua tuna ndani.
Maeneo gani kwanza?
Maeneo ya Otwa. Sasa pale kwenye kikao mimi niliwaacha nikawa nimesepa zangu nyumbani. Sasa wenyewe walichukua muda pale. Sasa alikuwa na manager yetu fulani anaitwa Jakasi, kaka yake na nani na interviewer yule Alexander Usa.
Yes.
Sasa alikaa kule nyumbani muda sana. Ilikuwa hadi muda wa saa 5 yupo kule sasa usiku.
Usiku.
Ikabidi amsindikize amtoe pale upangoni. Alivyokuja na mtoa sasa kwa mkutana na polisi.
Yaani alikuwa amelewa sana.
Ah, sio kulewa.
Walikuwa hawajalewa, walikuwa wazima kabisa.
Yaani walikuwa wajalewa, tulikuwa kwenye kikao yani cha Sabasaba, unajua tunaandaa bonge la nani.
Yes. Naelewa.
Yeah. Sasa walivyotoka pale kumsindikiza, tunajua mtu ukitembelewa na mtu mwingine kama yule mkubwa sasa lazima amtoe kwenye upango.
Yeah.
Sasa alivyomtoa nini, likawa janga kama hilo, yakawa wamekutana.
Ndio wakutana na doria, walikutana na polisi tu kawaida, walikuwa hapo hapo kituoni.
Hamna doria, walikutana na doria sasa wakawa wamewashika.
Maeneo gani?
Maeneo fulani tu wameshavuka daraja lile la watu ndio wakawa wamekutana na polisi.
Kumbe ilikuwa maeneo ya bado ya maeneo ya maskani, walikuwa hata hawajafika mbali.
Hawajafika hata mbali wakawa wamekutana na polisi. Sasa unajua wenyewe waliwaona, sasa unajua kukimbia uwezo ukakimbia polisi, unakimbia kwa nini umefanya kitu gani? Brother atatoka tu, kwani ana kesi? Sio kesi. Inawezekana hata kwa mtu mwingine ukashikwa, si alikuwa anamsindikiza mgeni. Inawezekana hata akikuwa wewe angekuwa Casco Boy, inawezekana tu hajafanya chochote ya.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa P.Boy wanaomfuatilia kuhusiana na hiyo kesi ambayo amempa, ambayo alikuwa haitarajii kama yeye.
Ah, kwanza mimi situita kesi, sio kesi, ni changamoto tu.
Kwa sababu ni kesi, sio changamoto, ni kesi. Huko mnaenda lazima, kwa sababu anatuhumiwa kama amefanya kesi. Kesi gani ya uzururaji? Kwa sababu unaelewa pale kwa Waswahili sana.
Hayo ni changamoto tu, lakini naweza kumwambia mashabiki kwamba wakae chonjo tu, Sabasaba on top, mambo atakuwa fresh.
Yes.
Wakae tu, hamna chochote, blaza mtu mzima atatoka tu. Yeah.